Kadhalika katika masaili ya da'wa, tasema kwamba katika masala ya ulinganizi ni lazima, katika njia sahihi ya ulinganizi lazima mlinganizi awe na taaluma na elimu katika dini. Lazima mlinganizi awe na taaluma katika dini, na hii ndio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio njia ya masahaba zake. Kwa hiyo watu wale ambao watakuwa wameokoka na moto ni wale ambao watakuwa katika msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Na katika msimamo wa Mtume na masahaba zake katika masala ya da'wa walikuwa wakilingania na huku wakiwa na ilmu. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Sema kwamba hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, ninalingania kwa Allah, ala basiratin, kwa elimu na utambuzi, ana wa man ittaba'ani, mimi na wanaonifuata, ana wa man ittaba'ani, mimi na wanaonifuata, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Kwa hiyo tumefahamu kwamba njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wanalingania kwa Allah wakiwa na elimu, wanalingania kwa Allah wakiwa na elimu. Sasa yeyote atakayelingania bila elimu, bila shaka atakuwa amekhalifu njia ya nani? Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika suratu Tauba sura ya 9 aya 122 anasema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haiwezekani kwa Waislamu wakatoka kwenye miji yao wote kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu. Haiwezekani kwamba watu wote hapa Chalinze waondoke wakatafute mahali elimu ilipo wakasome, mji utakufa. Haiwezekani watu wote wakatoka kwenda kutafuta elimu, haiwezekani. Kinachowezekana ni nini? Allah tabaraka wa taala asema, falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa, basi si wangetoka katika kila kundi miongoni mwao kikundi lingetoka kundi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa, basi silingetoka miongoni mwao kundi kwenda wapi? Mwenyezi Mungu anasema lingetoka kundi lende wapi? Likalinganie? La, litoke kundi liyatafaqahu fi dini, likajifundishe dini. Kwa hiyo kutoka kundi kwenye kulingania kabla ya kwenda kujifundisha dini ni makosa, na sio njia ya Qur'an wala sio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sio njia ya masahaba zake. Sivyo tulivyofundishwa na Qur'an, wala sivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sivyo walivyokuwa masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali watu wanatakikana watoke wakajifundishe dini. Hivi ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu. Mkifungua kwenye surati Tauba aya 122, aya hii utaikuta, falaula nafara min kulli firqatin minhum, basi singetoka katika kila kundi miongoni mwao kipote cha watu kingetoka, liyatafaqahu fi din, kwa ajili ya kwenda kujifundisha dini. Alafu ndio nini? Watu wakishajifundisha dini basi hiyo imekwisha. Asema waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, kisha wakawaonye jamaa zao pale watakaporudi kwao. Ukisharudi sasa waonye jamaa zako. Lakini ukiwa una fiqhi katika dini, ama kulingania bila ya elimu, ikawa huna chochote katika elimu ya Qur'ani wala Sunna, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wadhakkir bilqur'ana au fadhakkir bilqur'ana man yakhafu wa'ide, waonye watu wa kutumia Qur'ani, waonye kwa Qur'ani kwa yule mwenye kuogopa makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbusha wa Qur'ani, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, onya, kwa sababu kuonya kuna wafaa waumini. Kwa hiyo tadhkira inakuwa kwa Qur'an. Qur'ani ni dhikrun. Kwa hiyo inatakikana mtu kwanza awe na hasila ilmia, awe na credit ya kutosha, yani awe na rasid, awe na maalumati ya kutosha na elimu ya kutosha ya kufikisha watu kwa watu, na ile ilmu utakayoipata uifikishe, kuwafikishie watu katika kuamrisha mema na kukataza maovu, lakini kwa kutumia Qur'an, kadhalika kwa kutumia sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa watu wengi wamelikhalifu hili, Ndio pale wakajasiri watu wakasimama misikitini wakawa wanazungumza katika dini bila ya kuwa na utambuzi na bila ya kuwa na ilmu. Sasa ninachotaka kukisema katika nukta hii ya kwanza ni kwamba ni lazima wale ambao tunataka kuwa katika kundi na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba ambao ni as-salafu salih, wema waliotangulia, ni lazima elimu ya dini tuipe kipaumbele kwanza, kwa sababu tuna wajibu wa kufikisha, na wajibu wa kufikisha hauwezi kutimia mpaka tuwe na elimu. Kama vile ambavyo tuna wajibu wa kuswali swala ambayo wajibu wa swala ambao hautatimia lazima tuwe tahara. Mtu ajitaharishe, achukue udhu ndio aswali. Haina maana kwamba ukiambiwa waaqimu sala, simamisheni swala, basi utoke mbio huko ulipokuwa uingie msikitini na uanze kuswali bila ya kuwa na udhu. Ukiuliza sema tumeambiwa tuswali, tumeambiwa tusimamishe swala, lakini swala zina taratibu zake. Kadhalika masala, mkiambiwa fikisheni au linganieni, amrisheni mema, katazani maovu, basi haina maana kwamba imeanzia hapo. Ni lazima taratibu zake uzifuate, kwa sababu ukizungumza bila ya ilmu ni dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sema Muhammad kwamba hakika hapana vingine ameharamisha Mola wangu, innama harrama rabbi alfawahisha, ameharamisha Mola wangu madhambi au mambo machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yale yaliyokuwa ya dhahiri na yale yaliyokuwa ya siri, yote ameharamisha hayo Mola wangu. Walithma walbaghya, na watu kufanya madhambi na kadhalika kufanya dhulma, bighairi alhaqi, pasi na haqi, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na vile ambavyo mtu hana hoja nayo yoyote, hana hoja yoyote kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsemea Allah kile msichokijua. Wewe hujui, wasema kuisemea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qala fi alquran bira'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar, yule ambaye atasema kwenye Qur'ani, ataizungumzia Qur'ani kwa rai yake, basi na ajichagulie makazi yake motoni. Ukipatia au ukikosea, ukasema kwenye Qur'ani kwa rai yako, ukaitumia Qur'ani kwa rai yako unavyoona wewe, na sivyo ambavyo ulivyojifundisha, si kwamba umesoma ukajua, la, ukaifasiri Qur'ani unavyojua wewe, basi waambie wajichagulie makazi yako motoni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surat Bani Israila asema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, usisimame kulishupalia na kuliendea jambo ambalo huna utaalamu nalo. Kwa hiyo ukitaka kufanya dawa ujue dawa itaka utaaluma. Sasa usisimame kufanya jambo hilo ikiwa huna utaalamu nalo. Kwa nini? Inna as-sam'a wal basara wal fuada, kwa sababu usikivu na uoni na moyo, kullu asema inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu dhalika kana anhu kullu dhalika kana anhu mas'ula, kullu dhalika kana Allahu almusta'an, kullu dhalika kana inda rabbika. Hapana, asema Allah tabaraka wa taala, kwa sababu aya zimeanza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, mpaka kufikia kusema inna as-sam'a, asema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu dhalika kana anhu mas'ula. Naam, aya hii asema kwa hakika usikivu na uoni na moyo vyote hivi ni vyenye kuulizwa. Akazitaja, akataja mambo ambayo yote ni haramu, wala taqtulu auladakum, kisha akataja wala taqrabu mala al-yatim wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. كذلك قسم الله تبارك وتعالى ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ya haramu ya mtu kusimama akafuata na akalifanya jambo na akalisema jambo ambalo hana ujuzi nalo. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba ni lazima kwa kila Muislamu anayetaka kufikisha ujumbe, na ni lazima kwa kila mtu kufikisha ujumbe kwa kadiri ya uwezo wake, lakini lazima kujifundisha kwanza. Kwa hiyo harakati zozote ambazo hazilengi kwenye kutaalamisha katika dini, basi ujue si harakati za watu waliosimama katika njia sawa sawa. Hivyo basi tunawaambia ndugu zetu hapa Chalinze, hatua ya kwanza ya harakati, mafanikio ya harakati zetu ni elimu. Leo kuna watu pengine wako katika sunna kwa miaka isiyopungua 10 mpaka 15, lakini hapa leo kuwasimamisha wakusomee baadhi ya sura katika Qur'ani hawajui chochote kabisa, sifuri. Sura ndogo tu katika Qur'ani ukimwambia hebu isome sura hii, kashaisoma, maana yake nini? Hajui. Sasa tabaa miaka 10 ulioishi katika sunna umejifundisha nini? Faida yake nini? Faida yake? Hebu jitathmini wewe mwenyewe, umejifundisha jambo gani na jambo gani katika dini hii, na kama bado, kwa nini? Qur'ani imeteremshwa kwa Waislamu kuwa ni risala itokayo kwa Mola wao. Qur'ani ni risala itokayo kwa Mola wetu. Inatakikana sisi tuifahamu ili tuifuate na tuizingatie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake. Sasa utazingatia vipi hujui maana yake? Utazingatia vipi hujui kuisoma? Sasa tunaona namna tunapokuwa tuko mbali na mafundisho ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna tulivyokuwa mbali na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni lazima turudi katika njia sawasawa ya kujifundisha katika dini. Na masala ya mwanzo mtu kujifundisha, ajifundishe mtu Qur'ani, yani kitabu cha Mola wake, na sunna za Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kadhalika aqida ya ahli sunnah wal jamaa, itikadi sahihi. Katika itikadi sahihi ya ahli sunnah wal jamaa utakutana na mambo mengi ambayo ya kuelekeza wewe namna gani utamtumikia Mola wako hapa duniani, namna gani utamtumikia au utazichukulia na kuzipatiliza sunna za mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani utaishi na Waislamu wenzako, namna gani utaishi na wasiokuwa Waislamu, vipi namna ya kutaamali na kuingiliana katika mambo. Na kama ikiwa wewe hujui chochote katika hayo, maana yake ni kwamba utavuruga haki za watu na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.